Can we all stand up, please, to welcome our dear leaders? Thank you very much. We can all sit. Hello, Your Excellency, President of the United Republic of Tanzania, Samia Suluhu Hassan, Honorable Kamala Harris, Vice President of the United States of America, distinguished guests, members of the press, good afternoon. Madam Vice President, you're warmly welcome to Tanzania, the beautiful land of Kilimanjaro, Serengeti, and Zanzibar, just to mention a few. In front of you are journalists, local journalists and international journalists from different organizations who are ready to hear your remarks. President Samia Suluhu Hassan, karibu sana.
Thank you so much, Your Excellency Kamala Harris, the Vice President of the United States of America, senior government officials from Tanzania and the United States, members of the press, a very good afternoon. Today, Tanzania has made another historic milestone with two female leaders, the Vice President and the President, meeting here at the State House in Dar es Salaam.
Wakikutana hapa Ikulu ya Dar es Salaam.
And to put a cherry on top of all this, meeting takes place
Na kuongeza juu ya hayo yote, viongozi hawa wanakutana wakati wa mwezi muhimu sana, mwezi wa historia ya wanawake, mwezi Machi.
very important month,
Hii ni hamasa kubwa na ushuhuda kwa wasichana wa Kitanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kuheshimu mwaliko wangu na kuja kunitembelea.
very much.
Karibu sana.
Madam Vice President,
Mheshimiwa Makamu wa Rais na dada yangu mpendwa, ninakushukuru kwa kukubali mwaliko wangu
putting Tanzania
na kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi za kipaumbele katika ziara yako barani Afrika.
among the visiting
Hii pia ni uthibitisho wa dhamira yako ya kuimarisha zaidi uhusiano na Afrika, na hii ni hatua muhimu nasi sote tumekuwa tukikisubiri. Ziara yako inathibitisha uwepo wa mahusiano yetu katika sekta mbalimbali. Ziara za viongozi mbalimbali kati ya nchi zetu zimeendelea kuimarisha mahusiano haya. Na ziara yako ya sasa, na uhakika kwamba Watanzania sasa wanamsubiri sasa Mheshimiwa Joe Biden kuitembelea Tanzania. Na tafadhali naomba unipelekee salamu zangu kwake na mwaliko, na umwambie Tanzania inamsubiri Mheshimiwa Joe Biden.
Truly delight.
Ni heshima kubwa kuwa nawe hapa. Asante sana na karibu Tanzania. Nategemea unafahamu baadhi ya maneno ya Kiswahili. Kwa mfano neno karibu unaweza kuwa unalifahamu, na neno jambo, safari, au maneno ya Kiswahili bila shaka unayafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante.
Your Excellency, for over 6 decades, Tanzania has been a
Kwa miongo zaidi ya 6 Tanzania imenufaika na msaada kutoka Marekani. Na msaada huo umechangia kwa kiasi kikubwa kwenye jitihada za taifa za kuboresha maisha ya watu wetu. Tunaishukuru Marekani kwa msaada wa kuongeza kwenye jitihada za serikali katika sekta mbalimbali ikiwepo afya, elimu, maji, usafi wa mazingira, kilimo, usalama wa chakula, maliasili, uendelezaji miundombinu, demokrasia, haki za binadamu na utawala bora. Kwa mfano, katika sekta ya afya,
HIV and TB are no longer
ukimwi na kifua kikuu havitishi tena maisha ya watu wetu. Maambukizi ya ukimwi yameshuka kutoka asilimia 7.2 hapo mwaka 2012 hadi asilimia 4.7 kwa mwaka 2016 2017, lakini imepungua zaidi kwenye mwaka 2021. Maambukizi mapya ya kifua kikuu yamepungua kutoka watu 306 kati ya kila watu 100,000 hadi watu 208 kwa kila watu 100,000. Na wanawake wajawazito wenye virusi vya ukimwi sasa wana uhakika wa kuzaa watoto wasio na ukimwi. Na hizi ni jitihada za PEPFAR. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kupitia msaada wenu, vifo vya malaria vimepungua sana kutoka milioni 7.7 mwaka 2015 hadi milioni 3.5. Kwa hiyo tumepunguza kwa zaidi ya nusu, na nadhani kwa jitihada zaidi tutapunguza zaidi vifo vya malaria. Na lengo letu ni kuwa na jamii isiyokuwa na malaria kabisa, na tunategemea kwamba programu hii itatusaidia kulifikia lengo hili, na tuko tayari kupokea mwekezaji yoyote anayetaka kuanzisha kiwanda cha madawa nchini Tanzania.
Manufacturing ARV and incentive tied revenue. We are very keen on
Tunategemea tumpate mwekezaji wa aina hiyo, na hii ni kwa sababu tunataka kupunguza mnyororo wa thamani.
the supply chain. If they are produced in Tanzania, then supply will be very easy.
Tukizalisha madawa nchini Tanzania, gharama itakuwa ni ndogo.
Madam Vice President, and the world is grappling with food insecurity due to climate effects, Tanzania is grateful to the U.S.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, na wakati ulimwengu ukihangaika na swala la usalama wa chakula kutokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, Tanzania inaishukuru Marekani kwa kuirejesha kwenye mpango wa Feed the Future.
government for reinstating it to the Feed the Future initiative. This move have come at an opportune moment given our national agenda of boosting aquaculture and
Hatua hii imekuja katika wakati mwafaka kabisa, ukizingatia ajenda ya kitaifa ya kuboresha kilimo na kuleta mageuzi ya sekta hii.
by transforming the sector. So the government of Tanzania commends the initiative of investment by the government of the United States of America in strengthening ocean governance and sustainable utilization of blue economy resources in Tanzania.
Kwa hiyo serikali ya Tanzania inapongeza mpango wa Marekani katika kuimarisha usimamizi wa bahari na matumizi endelevu ya rasilimali za uchumi wa bluu nchini Tanzania.
I've been told that our dear gentleman
Nimeelezwa kwamba ndugu yetu mwenza wa makamu wa rais atazindua mradi wa Marekani ambao unasema heshimu bahari, heshimu bahari, na atafanya hilo leo mchana.
is going to launch the U.S. project, Respect the Ocean, or the conservation Respect the Ocean, today afternoon. I think he's doing it now.
Nadhani yuko anaendelea na mradi huo, na hii itaongeza kwenye jitihada za serikali katika kuimarisha uchumi wa bluu na sera za uchumi huo nchini Tanzania.
This will indeed complement our efforts in promoting blue economy-related policies and initiatives in Tanzania. We particularly welcome cooperation in following areas: fishing, especially deep sea
Na tunakaribisha ushirikiano katika maeneo yafuatayo: uvuvi, hasa uvuvi wa bahari kuu, ufugaji wa samaki, uchimbaji wa chumvi, utafiti wa oil na gesi,
aquafarming, salt mining, exploration, blue tourism, and marine transport. These are the potential areas of investments in Tanzania, the blue economy.
utalii na usafirishaji wa baharini.
Tanzania